Kwani kukopa kitu gani jamani? Walda, kukopa kitu gani? Mimi si mteja wa hapa. Kwa nikikosa hela siku ina maana mimi sikopeshi. Au kwa sababu nina madeni. Au madeni yo saba mimi siwezi kukulipa.
Nisikilize. Toka tena. Naomba toka. Kwani uendelee kukopa? Naomba toka, sikopeshi.
Afu wewe una roho mbaya sana wewe.
Naomba toka.
Mbona bosi wako hafanyi kama hivyo?
Toka.
Wewe hiyo roho mbaya hiyo.
Endelee.
Ndio hivyo.
Toka.
Huna lolote.
Toka.
Toka zako, roho mbaya.
Nenda.
Hapa kijaga wende hapa unamkopesha kijaga wende.
Ndio umesema wewe na mimi.
Wewe wende unamkopesha, mimi sitakumkopesha.
Toka.
Asalamu alaykum baba. Bwana Yesu asifiwe. Ah, baba, unataka kuvuka barabara ama ni vipi? Kwa sababu sisi vijana wa hapa Mwakaje tumefundishwa nidhamu na brother yetu mkubwa, brother Saidi, brother Side, kwamba tukiona watu wazima kama wana shida mbalimbali kuvuka barabara, tusiwapite bila kuwasalimia, tuwasaidie vitu kama hivyo. Vipi nikuvushe barabara?
You want to know? Yes, the champion. Real Madrid, Singapore, maybe to go bam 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 bam. It's
Madrid tena Singapore.
Yes, you know, aeroplane, Senegal,
Huyu atakuwa sio Mtanzania huyu. Yaani mimi faza, mimi naitwa Kasambala. Kasambala one chizi mwenye akili timamu, mtoto wa Mariamu, mtoto hapa hapa Mwakaje. Nipo hapa nataka nifanye msaada tu. Sasa kuniambia mambo ya Singapore hapa, utakuwa unachanganya akili yangu.
like onion, like onion. You Real Madrid,
Hii hela hii. Mungu amtupe mja wake.
Real Madrid.
Nimeaso ukisikia oh kaokota dhahabu mchangani ndo mambo yenyewe kama huu mgeni. Kwa hiyo ukiona unaona ngozi yake hela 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 hela. Afu anaongea Kiingereza hii hela. Baba, mimi nataka tuende nyumbani tukazungumze. Nyumbani kwetu. Karibu nyumbani bwana.
Nyumbani,
Nyumbani, nyumbani house, nyumba.
nyumbani,
Yaani nyumba fulani hivi inakuwa hivi. Hapo hapo hapa kuna kimlango
nyumbani.
Nyumbani twende baba. Nyumbani kwetu bwana. Ah, karibu. Kumbe sio Mtanzania. Ndio mimi kaangalia nikasema huyu mbona sio Mtanzania? Na lugha unaongea hii kuna taifa fulani lipo.
Najaribu kidogo,
Unaja baba kumbe unajua Kiswahili kidogo.
kidogo, kidogo.
Si kweli? Ke magari yale. Ah, mimi bwana naitwa Kasambala. Ni kijana wa hapa hapa Mwakaje, tunalelewa hapa na tunafundishwa na nidhamu na brother yetu Saidi Side, ndio tuko hapa. Na kawaida yetu sisi baba ni kuhusiana na kulea vijana wenzetu katika misingi na maadili ambayo yanafaa. Yaani hapa ni kama nyumbani yuko hapa rafiki yangu.
Okay. You know, we struggle, life escape from some small China, Hong Kong, Jet Li.
Okay. Hong Kong Jet Li yao sawa.
Hey, Chung Ha, hey,
Ah, bwana taratibu, sio kanipiga, nitakupiga unijui wewe. Kepi Mkubwa Fella. Oh, Shonda. Oa. Ili hapa ili. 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 Ili hapa ili.
Ili hapa.
Hatari hiyo wewe.
Hatari.
Niambie ndugu yangu.
Vipi? Karibu.
Kwema ndugu wangu.
Fresh.
Naona upo shoga yangu.
Shoga yako nani wewe? Mbona tumeona matani mengi bwana?
Bwana, si unajua tena tunalopoka lopoka tu.
Sasa.
Na sisi ndo wakulungwa kwenye huu mtaa.
Ndio.
Ehe, na huu mtaa tusipochangamsha sisi, huu mtaa unabaki kuwa dolo. Ah, ndugu yangu bwana, nina mgeni.
Namuona?
Ehe, huyu mgeni bwana ni kutoka Nigeria. Unamuogopa, msalimie mtu.
You know, like you aeroplane, Cristiano Ronaldo, anything and onion, you potatoes.
Mama.
Cristiano Ronaldo.
Hapo nimefahamu popa si tungule hiyo.
Tungule mambo atungule hayo mafenesi na magundi magundi.
Hey, yo, Cristiano Ronaldo, you know, speak English, aeroplane, you know what?
Sawa.
Oh, Syria.
Wewe mahiri wewe si nimekwambia hapa usije. Huyu na huyu, hebu nenda kwa mamako kwanza. Mwambie mamako alafu aje.
Kachukua sigara. Hebu kamwita mamako ukalete sigara.
Nenda.
Sisi tunaongea michongo mikubwa maili. Wakubwa sio naongea wewe. Hebu kachezee bomba. Si unachezeaga bomba? Mtoto wako anapenda kuchezea bomba, afu linamloeshaga. Na mwangalia tu mtoto anapopenda kulichezea chezea lile bomba. Likimloesha ajisikia la, mwangalie huyu mtoto.
This No big
Lile bomba muangalie linavyomlowesha huko. Atalemaa.
wewe amedinda.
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 Unajua wenzetu wa Nigeria hawa wanaongea Kiswahili fasaha. Kudinda manake ni kukakamaa. Kwa mtoto wa kiume kusimama imara. Ndio maana hata wauni wanasemaga, "Oh mwanangu," kama mmegombana unasikia, "Oh mwanangu unazingua, umedinda au sio? Unanidindia mimi au sio?" Sio kudinda kwa fikra zetu sisi za Watanzania za kiuni za ovyo ovyo. Baadhi ya Watanzania ni wauni wa ovyo ovyo. Ukisikia umedinda mtu anamaanisha vingine. Lakini kudinda mtoto wa kiume ni kusimama imara katika misimamo yako misingi kama mtoto wa kiume. Oya we, umedinda.
Hey guys.
Kelele. Bwana, muingize ndani. Nisikie.
Sije kutoka Kasambala hawa ndio hao wanaleta maradhi haya ya corona.
Hamna corona, muingize ndani. Babu yake Dangote. Baba karibu ndani. Mimi nakuja.
Kwa hiyo ni sheki wa mzungu ndani.
Sawa? Mpeleke tu ndani.
You know Ferguson, Uche Okochukwe.
Baba kapumzike.
Karibu. Okay. Okay.
Kapumzike baba. From Nigeria ugeni huo. Mimi nakuja.
Nakuja.
Nakuja. Mchumba mbona tokei mama we?
Nakuja.
Nakuja.
Like senator. And you song the senator.
Yule alimba nani Rose Muhando. Bahati Bukuku sijui ni nani?
Sio Rose Muhando yule.
Shafia.
Senator.
Bwana seneta.
Maridhia, Maridhia.
Maridhia alimba.
Ninamkumbuka yule kwanza alikuwa anapiga mpira kule Ujerumani.
Tumepata hapo kengele.
Baba.
Ninamkumbuka yule ni Mariano.
Wewe sikupingi. Wewe sikupingi. Yaani mwanangu useme bwana hapa tunamleta nabii yoyote hapa arudishwe au afufuliwe au ashuke, na wewe mimi nakuchagua wewe. Nigeria na nabii si mambo ya kipumbavu haya.
Kasambala.
Oya.
Sikipo ndo hawa watu tunazungumza hapa kwenye corona.
Na corona. Baba nakuja.
Okay. Namjua yule pweza aliyekuwa anatabiri mpira kule Ujerumani.
Weza. Kama Kiswahili kama unaanza kupatia patia.
Najaribu
Au unajaribu, sawa. Nakuja baba. Nakuja sasa hivi.
yule pweza alikuwa wa kwanza.
Bwana we nenda, mimi nitamalizana naye.
You know way
Nakuja sasa hivi baba. Sasa hivi.
ni senator na mchumba.
Senator, senator. Na mchumba. Nakuja sasa hivi.
Wewe unakwenda huko unakujua sasa? Usi ndio uchawi huu. Afu Kasambala ananiletea balaa. Nigeria kuokota okota tu kirahisi. Brother Ayubu. Oh, Chingwalu.
Wewe mbona unajitia wewe?
Oh. Bwana. Bwana. Tulia blaza.
Sasa blaza. Mjomba wangu, maana nimechanganyikiwa mpaka nakuita blaza.
Ndio.
Akili yangu haiko sawa. Bwana, mimi nina mchongo. Mchongo huu ni mkubwa. Lakini nikakaa nikadiscuss, nikaona mjomba wangu si alipitia mambo ya bandarini kule VETA kwenye mambo ya ngumi ngumi na English course.
Sisi ndio watu wenyewe tunajua kila kitu hapa mjini. Lete mchongo wako.
Bwana, mimi katika pita pita zangu nimekutana na Mnigeria. Yule Mnigeria ni mtu mzima. Mimi nilikuwa sijui kama ni Mnigeria. Nimepita pale namsalimia baba, salamu alaikum. Naona yupo kimya. Sasa labda hii sio dini yake, labda haelewi.
Ndio.
Nikamwambia baba shikamoo, akajibu oh personal personal personal. Nikakaa nikamwangalia na nikaogopa kumpita huyo Mnigeria.
Nigeria huyo.
Sasa nikaona watu wazima bwana, ukiwapita wana sababu zao, kwa sababu tumeambiwa hapa tuwe makini, kuna watu wazima na mitai na wenyeji wake.
Lete mchongo. Ndio.
Nikasema haya bwana, baba shikamoo. Alivyoona namuongelesha na akaniangalia vizuri, umeona bwana. Nikaona ananijibu tu hii lugha gani?
Yeye anakujibu kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza.
Ina maana yake kimombo hicho.
Kimombo.
Wala sio ndeni.
Sio andeni hiyo kimombo.
Ulivyomwangalia ni Mnigeria konki au konki master?
Yule bwana ni Mnigeria konki. Angekuwa konki master angefanana na Dudu Baya, kwa sababu kuna sura fulani huwa inakujaga ya pombe ngumu.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hao watu wakina Nigeria hao wazungu, mimi kwanza sina ugeni nao ninavyokuambia hapa.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Mimi mwaka jana nilimpokea Kanu ndani humu.
Sijui umenisikia?
Kama anacheza mpira huyo.
Aya, nimempokea yeye huyo. Baada ya kumpokea yeye, ameniibia kitanda, godoro, tena amekuja na mkewe. Yeye ameondoka zake moja kwa moja mjini mpaka leo timu. Na sie huyo ninaokuambia tu. Tukakaka tukasema hata tuwapokee wasanii wenzetu.
Ndio.
Umesikia bwana? Akawa amekuja Alikiba, akina kile kenda mjini huko. Anajifanyia na hela. Ameniibia kuku wangu mimi niko na shamba. Ndio baadaye kidogo anakuja Mondi ananiambia bwana, wewe nilikwambia huyo mjanja mjanja mtoto wa Ilala huyo. Yake nguo. Ndicho ninachokwambia mimi.
Yule anapenda chokochoko yule.
Ala, kamchokoe pesa huyo mtu mimi namjua.
Yule anapenda sana majungu, kuwaponda ponda wenzie, mabifu mabifu haya, lakini yeye na Alikiba ni ndugu wote, watu wa Kigoma wale wanatuchanganya akili zetu tu.
Ndio hicho ninachokwambia. Sasa hilo
Kama Alikiba kaiba kuku, Diamond mwenyewe kajistiri, angeiba hata bata au kakuibia ajui. Wote wezi tu bwana we.
mimi wala hajanitia, mimi hajanitia hasara. Wewe turudi kwenye mgeni wetu. Anaongea Kimombo au Andeni?
Yule bwana anaongea Kiingereza, lakini kile Kiingereza cha ndani cha Kinigeria.
Anaongea Kiingereza.
Of course mdogo wako sijui Kiingereza zaidi ya this is world, this is life. Lakini yule bwana kile Kiingereza achongea ni cha pesa tu. Kwanza ongea haraka haraka.
Si Nigeria?
Nigeria.
Baba wewe, watu kama usiogope. Mimi hapa nimekaa nao mpaka Wachina. Wachina mimi hapa nilikuwa nao hapa na watumisha kazi. Time asubuhi akiamka nasikia kichwa hiyo kichwa. Naambia tulia tena wasiwasi. Mimi ndio mwenyewe. Wewe cha kufanya nenda kamuita huyo jamaa mkubwa huyo. Sisi tutamuingiza nyumba yoyote atalala.
Yes, na hiyo ndio pointi ya msingi. Hapo ndio nilipokuwa napataka mimi.
Ala.
Kama wewe umekubali utakuwa unamsoma huyu bwana ana pesa au ana pesa. Lakini nilivyomuona wale ni mabalozi wa Boko Haram.
Ndio.
Boko Haram ni wale ambao wavuvi wa boko, wakivua boko wanauza, ila kwa sababu wanatumia neti hizi za chandarua kuvulia boko ndio wanaitwa Boko Haram.
Ndio. Sawa sawa, sasa nisikilize.
Sijui.
Usiongee sana. Hapo mtaani kuna jambazi hapo. Achelewe kwa kusikiza somo lako, akaja akakupendea nyuma nyuma, akakubaka wewe, akakubaka na huyo mtu tukakukabidhi. Nenda kamchukue kamlete. Mimi nyumba zako zote za mama yako hizi. Nakaa bure tu. Sijui nani anachongea.
Sawa, haina tabu.
Hizi nyumba zote za kwangu mimi hizi. Wewe hapa ukija huyo mtu atakaa na tutamchunguza vizuri. Na kama ana Kiingereza, mimi ndio konkodi.
Hai basi maisha hiyo mimi kikubwa nilichokuwa nakitaka mimi ukubali tu kama huyu bwana tumpokee au nimwache. Mimi ungekataa, ningempeleka hata kwa mwanangu mmoja huko anaitwa Bilivu au Imani. Huyo bwana yeye hapo geto kwake zinanyongwa bangi, hapo geto kwake watu wanavuta gongo, watu wanavuta bia.
Shoga yangu ndio hivyo.
Ndio hivyo. Mimi ushauri wangu usimwache. Kwani unamwacha enda kwa kina Kasambala? He, furahia maisha.
Shoga yangu nakwambia vipi? Laiti angekuwa ndo amefikia kwetu, hata mimi mume wangu nisingemruhusu kwamba yule mwanamke aondoke. Yaani ningemwambia mume wangu huyu mkamate asiondoke. Utamruhusu vipi ndio kina Kasambala? Kani wewe ndo nani wana kipi? Shoga yangu la babu asiondoke kutoka Nigeria. Usimruhusu aondoke.
Hey.
Yaani ng'ang'ania.
Wewe nyinyi mnanijua mimi?
Eh?
Mimi ndo Chiku, hamna asiyenijua kijijini hapa. Sasa basi nakwambieni vipi?
Ehe.
Yule mzee Ndigula from Nigeria. Ah, mbona kwa mimi atabaki tu.
Ehe.
Na nikamwachia kina Kasambala waje wamchukue.
Ng'ang'ania.
We, hapa kijijini nataka nijulikane.
Ah? Eh?
Mimi ndo mke wa KP bwana, hakuna mtu mwingine.
Hey, shoga yangu wewe.
Simwashi yule mzee.
Sana.
Eh?
Jamani, lakini jua ni mewacheni nde zangu.
Eh? Sawa shoga yangu.
Tutaonana.
Haya.
Okay, kama kawaida.
Kwa hiyo
Lakini umbea leo umenoga shoga yangu. Eh? Haya shoga yangu. Shoga yangu nakwambia we sikubali.
kama hivyo.
Yaani ndio laiti natamani kama angefikia kwangu nisingekubali aondoke hata siku moja shoga yangu.
Yote
Eh?
kwa maana mume wangu ana bubu ajabu.
Eh?
Baadaye.
We.
Kuja na mimi.
Nitakuja. Usijali shoga yangu kuhusu hilo. Baadaye.
Mjomba, nadhani umeona pilika pilika ambazo nimezifanya.
Ndio.
Kwa sababu muda ule nilikuwa nina pilika pilika kama unavyoona vile kumpokea mgeni, sijui nimempaki wapi kuja kuongea na wewe, nikaona jasho na nanuka, na kwa sababu jambo lishafanikiwa na yupo kwenye mikono salama, sasa ni wakati wangu wa kuoga na mimi kutulia. Ndio maana nimeoga na nguo nimebadilisha sasa na hema.
Sawa sawa. Ah.
Yule mgeni wenyewe mjomba ni huyu hapa.
Ndio.
Shangazi, mgeni wenyewe ni huyu hapa.
Huyu hapa.
Huyu anaitwa Mzee Ndigula. Mzee kwa sababu ya age yake, lakini Ndigula ni jina la kwao. Nadhani hili Ndigula ni asili ya Nigeria. Hivyo basi unaweza ukamwita Ndigula from Nigeria.
Mzee from Nigeria.
Ah, shemeji unatisha. Piga kelele kwa shemeji yake. Wewe.
Wewe.
Tatizo lake wewe unaongea sana. Tunashindwa kumuuliza yeye mwenyewe akatujibu nini. Unaona bwana? Ndio kitu kama hicho hapa. Mimi ngoja nimuulize maswali. Wewe bwana mkubwa. Wewe bwana mkubwa.
Yes.
Ya, wewe sio mpishi wa Simba wewe?
You know what? Atomy, Electronic Proton, Cristiano Ronaldo, Mr. Bam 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 Bam, Abebe, Abebe. You know what? Singapore, Canada.
Ah.
Mume wangu huyu anaimba nyimbo ya nibebe bebe.
No.
Unashindwa hata kumuelewa wewe.
Sikilize kwanza.
Kweli.
I'm telling you something together from you. You understand it?
Yes, Jennifer Lopez.
Yeah.
Jennifer Lopez, Rihanna.
Wow.
Unasikia huko mume wangu?
Mjomba.
Sikia.
Hayo sio maswali ya kumuuliza. Matajiri wana muda wao wa kuzungumza. Wewe unamuuliza maswali akisusa akiondoka, si utajiri umeondoka.
Baba, wewe ukimwogopa mtu maneno hayo, mimi kuna watu nimekaa nao wakubwa na wameondoka na kuku wangu hapa. Wasiwasi ndio akili.
Mjomba, sikiliza nikwambie, huyu bwana tuliyekuwepo naye hapa ni kama tuna mgodi ndani kwetu. Yaani ni kuchimba tu. Sasa kwenye kuchimba lazima tutumie akili. Ndio maana wazungu wana teknolojia, wanaweka matrekta, wanaweka majembe kwa ajili ya kuchimbia dhahabu. Lazima tutumie akili katika kuchimba. Ukimuuliza maswali atachoka. Matajiri wana muda wao wa kuzungumza. Tajiri haongei sana kama maskini, kama mimi ninavyoongea hadi nachosha akili, akili inachoka. Wewe mwenyewe unapagawa ngoma masikio, ndani ya masikio kuna nta, ndani ya nta kuna ubongo, usafiri uende kwenye moyo, figo ndio ifanye kazi ya kutafakari yale maneno, macho yaone, tafsiri, midomo inacheza. Ndio maskini tunaongea sana, ndio maana mtu unapata tabu, ukiumwa malaria tu hata drip inakushinda mtu. Kuna muda mwingine unaweza ukawa kwenye pikipiki.
Basi tena.
Mwache ongee mpaka ajimalize.
Tena.
Unajua mimi unaniumiza masikio unapoongea. Yaani tatizo ni hilo tu peke yake. Lakini huyu bwana mkubwa, au sio bwana? Wala haina shida. Good, good.
Yes,
Hey, yeah. Good. Hey, I'm good.
yes, yes,
Thank you very much.
Sasa mjomba, turudi kwenye pointi ya msingi.
Tunaelewana sasa.
Huyu bwana tunamfanyaje sehemu ya kulala?
Hilo swala la kulala haina shida.
Hilo ndio la kuongea.
Sababu wewe mwenyewe unajua mimi nalaga sebuleni.
Everything.
yes.
I'm telling you something together from you. No dinya about kumgunda makaburini.
Yes, ready, ready, this ready, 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 yes, ready.
We bwana wewe unaniumiza sasa, unaniumiza. Wewe bwana mkubwa, wewe bwana mkubwa. Unaniumiza kaka, usione hivyo.
Mjomba, usimwambie tajiri anakuumiza. Nishike mimi mwanangu, nishike mimi.
Sasa mtu ananiumiza nising'ang'anie tu.
Yeah, ready,
Tajiri wewe hutakiwi kuumia mbele ya tajiri bwana.
Wewe bwana unaniumiza bwana.
ready, ready.
Anakuumiza.
Sasa kumbe ndio nywele.
Amekuumiza sana.
Wewe ulimwona mtu anamnyoa mtu kwa mkono anavutavuta nywele ni wewe kutu.
Amekuumiza sana, amekuumiza sana.
Sasa sikiliza bwana. Bwana. Ile chumba cha kule kile. Huyu bwana mkubwa alivyonigusa hapa kichwani tu, najua ana hela. Ile chumba cha kuku kule, nimeshika picha kila kitu. Cha huku niko cha mwenyewe kile.
Kuku.
Analala wewe.
Ah, okay sawa.
Nyumba hii.
Kuku.
Anataka kuku huyu.
Ndio.
Shemeji, kuku si wapo wengi.
Tele.
Sasa
Nitakupikia baba. Aya.
msikia? Ina maana kile chumba atalala yeye kule. Akishala kule, sisi tutalala kile chumba cha kuku.
Mume wangu. Mpaka tusafishe chumba cha kuku leo. Yaani hapa pesa hii hapa, huyu tunamweka chumbani kwetu, sisi tunalala jikoni hata ukumbini, kesho kutwa nje kulala kwenye godoro kubwa.
Mimi nilikuwa nafikiria wewe labda utakataa hapa ukumbini chumba kile.
We pesa hii hapa kesho kutwa inakuja hiyo.
Mimi nina wazo.
Ndio.
Nilikuwa nina wazo kidogo. Nilichokuwa naomba mimi bwana huyu alale wapi unajua? Alale sebuleni. Na ni alale chumbani, nyewe mlale sebuleni.
Nani?
Mimi nitalala hata jikoni, hii haina tabu hiyo, ndogo.
Haina shida. Nalinda mali yetu eh.
Haina shida.
Haina shida.
Sasa ngoja basi mimi nikarekebishe
Hata nje hapo tunalinda.
Haina shida.
chumba.
Haina shida.
Ila kuna kitu kimoja nataka nijue. Huyu bwana kuna masuala ya kula. Tunafanyaje?
Nisikilize kimakini. Hapa mimi mpaka tu mipango migumu. Ina maana sina kitu. Na kama sina kitu, ongea na huyu bwana mkubwa kutoka Nigeria. Toe kidogo angalau cha fedha. Tupike
Kinate MC!
Daddy baby forever. Acha, acha. Mjomba.
Ili ataondoka kelele zako.
Sikiliza mjomba.
Ili ataondoka atakuona kichaa.
Hizo tamaa. Tutaonekana wanaume wa dawa, wanaume wa Kinondoni, chips yai, mayai zegu, watu wanajilamba, supu kongolo. Hizo ni tamaa mjomba, tujikaze, la sivyo na sisi tutaanza kusema tunatamani kukuzalia watoto watatu kisa tumepewa gari.
Sikiliza nikwambie, nenda kakope kwa mzee Kisoda. Umeshanipata hapo eh? Chukua angalau laki kwa milioni 1. Uje hapa, huyu bwana akikaa hapa asijione dhaifu. Au unasemaje nyinyi?
Kabisa kabisa.
Eh?
Najaribu Kiswahili, najaribu Kiswahili.
Najaribu microphone test. Ndio.
Sio 100,000, milioni 1.
Hey, hey,
Eh?
Milioni 1.
hey. Abure chi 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 saga, abure chi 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 chi.
Eh? Eh?
Kilima kani kani bonge.
Huyo
Kiliwasenza.
Kilima kani kani bonge.
namjua huyo. Namjua huyo.
Aha. Sasa sikiliza mjomba, mimi nikupe mchongo.
Eh?
Alikuwa na urafiki na Majuma, yangu Majuma.
Ah. Aha. Basi sasa sikiliza. Mimi bwana nitaenda kukopa hiyo laki.
Ndio.
Nitaenda kwa bwana Majula.
Yeye amekwambia uchukue laki, nani milioni.
Ehe, kwa bwana Majula milioni nitaenda kukopa
Eh.
Andike pembeni na kutoa benki.
kwa bwana Majula, na kama Majula hajanipa hiyo milioni, nitamwambia hata Salam Gaya vitu vidogo hivyo kwa Salam Gaya.
Ndio. Haina shida.
Au nitamwambia hata Afande Queen vitu vidogo hivyo.
Ndio.
Milioni hela ndogo ya mbuzi. Sio wenyewe
Nenda kamuoneshe kile chumba cha ngazi yako.
Ah, sawa. Shangazi, twende. Na mgeni.
Unaweza
Nendeni nyinyi, huyu si niko naye mimi.
Mjomba bwana utaanza kumchukua huyu mpeleke kwenye vilabu vya
Nasemaje huyu mimi niko naye, nendeni mkaangalie nyumba kwanza huko ndani. Mumlete mtu kwenye kunguni. Ah? Mtu mnakuwa kama nini bwana?
Maji vipi? Maji vipi?
labda
Ya kunao. Aha. Sawa, imeisha Ana kunawisha tu mjomba.
italinawisha
Sawa.
yatauma
Mzaliwa wanajua kabisa. Au tutaongea wenyewe. Wewe huku chumba cha pembeni tutaongea wenyewe.
watoto kisa wadogo sana.
Nani? Eti samani. Nikuchamshia au niweke tu ya kawaida?
Wewe mletea moto, huo ni mtu mzima huyo.
Wewe ukichemsha mimi sichemshi naweza nikayamaliza. Wewe ukichemsha tu niletee. Mimi sichemsha.
Ndiyo bwana mkubwa. Ndiyo. Sasa mimi kitu kimoja. Manake kweli wewe Mnigeria, lakini Kiswahili unakipiga vizuri, na mimi nilikuwa nakufananisha na yule mpishi wa Simba. Ehe.
Mimi sio mpishi wa Simba. Mimi nilikuwa naisikia ile timu Mtibwa Shubiri.
Mtibwa baba si hapa hiyo.
Ile Mtibwa Sugar. Hapo waliiba jina kule. Kuna kipindi waliiba jina.
Ah.
Ile ni Mtibwa. Huku kuna Mtibwa Sugar, kule kuna Mtibwa Shubiri.
Sawa sawa.
Mtibwa Shubiri.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa mimi huyu nilikuwa nakufananisha. Nilikuwa napita hivi. Namuona watu. Lakini nikaja kugundua kuna siku moja mimi nilienda chooni nikiwa nimekuja huko.
Ndio.
Nikawa napata gogo vile vyoo vya Simba.
Ndio. Ndio.
Ukakatisha pembeni kwenye lile tofali ukanipanda mgongoni kuning'ata, ila ulikuwa unanitekenya tekenya.
Asante.
Nikakutoa hivi.
Asante baba.
Ulikuwa unanisumbua sana. Yaani wewe umefanana kabisa na mende. Mende umefanana na haki ya Mungu, umefanana na mende wewe.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Msema kweli huwa ni mpenzi wa Mungu. Si unajua hilo?
Asante.
Ni mpenzi wa Mungu kabisa.
Ndio.
Wewe umefanana na mende bwana. Nikasema labda wewe umepigwa sindano umekuwa na umbo la kibinadamu. Nikakutoa hivi. Yaani haki ya Mungu, haki ya Mungu umefanana sana na mende. Mende umefanana naye. Mende umefanana sana na mende. Yaani wewe
Naam.
Mimi nilijua tayari, kumbe tu kwanza unaanza kumake. Naona hilo tumbo unajua lina ubao na ubao wake chaki ndio hizi. Ukimpa nguruwe hili nahisi anaacha. Mimi chungu. Sasa kama wewe hujamaliza mimi itabidi kwanza niondoke. Maana naona ndo bado naendelea endelea. Wewe nitegemea utakuwa ushaiva. Wewe nikuache kidogo mimi niende nikakutana na Kasambala kwa sababu tuna michongo yetu.
Ehe. Rudi kwanza hapa. Kaa kitako.
Sasa kwa sababu nimetaja habari ya kwenda huko tena ndio unaniita.
Yaani hapo unaponiona nilikuwa nikimaliza tu kumenya mihogo na kufuata huko ndani, uniambie mzee Ndigula from Nigeria ipo wapi?
Ah, sasa ndio la kuwekana hapa. Hivi wewe mke wangu, mimi nimekupigia simu muda mrefu. Haukutokea. Yule nilimpa dakika 5. Haukutokea, ni uzembe wako. Mimi nikamwambia bora amchukue yeye, kwani kuna tatizo lipi?
Wewe mwanamume we, usitake kunichanganya akili yangu eh. Mimi naelewa fika, sio kama umemtuma yule Kasambara wako aje amchukue hapa alafu ampeleke huko. Wewe mume wangu, fuko la mapesa limekuja hapa alafu wewe unamtuma yule aondoke nalo. Una akili kweli?
Nipiga teke lipi mimi?
Nyumba yetu sisi ni kubwa, akina Kasambara kijumba chao kidogo. Anaenda kumweka wapi? Yule mtu kama yule anafaa kukaa ndani kwetu, sio sehemu nyingine. Alafu sisi hatuja kupokea wageni kutoka nje. Ndio kwanza yule umempeleka kule.
Kweli. Kweli hilo unalolisema kweli. Kweli si wageni hatujapata kule, wao wanapata sana kule, washachukua mpaka Wahindi kule.
Sisi tupo wawili tu. Unaonaje mzee Ndigula from Nigeria akikaa hapa ndani jumba letu kama hilo hapo? Hapa kijijini tunaonekana watu wa maana. Tumeleta president ndani.
Ah! Kwa hiyo wewe unaamuaje?
Naamua kitu gani? Sasa ninavyotaka mimi. Mzee Ndigula from Nigeria arudi zake ndani. La si hivyo, kama wewe huwezi, mimi mwenyewe nitapambana na nitamrejesha hapa. Msiniletee upumbavu wewe, wala sitaki kunichanganya wewe.
Sasa kwa nini unanipa masharti hayo basi? Hebu
Ndio nishakwambia. Mimi nimeshakwambia, mimi mwenyewe nitaifanya kazi na nitamrejesha ndani. Msitake kunichanganya mimi.
sawa basi, mimi naenda mimi mwenyewe.
Ndio uende.
Naenda mwenyewe.
Ndio nyanyuka uende.
Usitolee ukali basi, niache.
Ndio nakwambia uende. Shachoka kula na mihogo hapa. Tena haraka, mimi mihogo shachoka nayo hapa. Pumbavu. Ehe! Wanga kubwa wachawi nyinyi msiojielewa. Ndio nini kumtoa mzee Ndigula from Nigeria kwangu kuja kwenu, na amemleta mwenyewe mzee Ndigula from Nigeria. Ayo mahela anataka yeye au?
Unanichekesha shoga yangu. Tena nakwambia vile ulivyonistopisha, mimi nikajua labda umeona mwizi au kuna kitu ambacho nimekufanyia. Kumbe umenisimamisha hapa kuongea tu ujinga wako. Nisikize nikwambie, mzee Ndigula from Nigeria ni wa kwetu. Na hivi ninavyokuambia utajiri huu hapo na uona. Sawa?
Wewe mwanamke wewe. Kwa maana hiyo hayo mihela mnataka peke yenu, huo utajiri mnataka peke yenu. Mama, na sisi tunautaka huo utajiri eh?
Tena siku ya pili unaponiona naomba uweke adabu. Naona hiyo mzee Ndigula, mzee Ndigula, mzee Ndigula, mzee Ndigula wako tu sisi, na hivi ninavyokuambia karibuni utajiri huu hapa tumeshauona. Kwa hiyo naomba ukiniona siku ya pili usinisimamishe na ufunge domo. Unaponiona mimi macho uyaweke chini. Umenifahamu?
Wewe mwanamke wewe, huo urefu wako usio kama mimi nakuogopa, lakini kaa utambue juu chini, kwa mganga kwa nani? Mzee Ndigula from Nigeria atarudi kwetu.
Baba pa!
Mjinga wewe.
Utasahau bibi we. Utajiri ule pale tunauona baba.
Na mwaka huu mtanijua nyinyi wajinga nyewe, wapumbavu.